Mara baada ya tukio zima la Petit Money kuendelea kwa usiku wa jana, ebana Esma Khan Platnumz, watu wakati wanasubiri kuona atatuambia nini. Ebana Esma yuko na huzuni sana. Ziko baadhi ya picha na comment pia ambazo watu wamepita nazo pale, kiukweli ni kama inaumiza. Nitakupanga kila kitu uweze kufahamu kwa sababu maisha bwana, anasema hivi ndivyo yanavyokwenda au vipi bwana? Moja kati ya neno ambalo linaumiza watu wengi, hizi hapa ni comment nyingi za Watanzania. Eti mtu anaamua kukuuliza tu kwamba wewe vipi huendi kwenye sherehe? Bongo bwana, ukiwa na stress anakuongeza stress, ukiwa na furaha anakuongeza furaha. E bana, nafikiri nilikujuza pia juu ya tukio zima ambalo linaendelea kwa siku ya jana, na watu wengi walikuwa wanategemea kuona kitu gani ambayo ataweza kuiposti dada yake Diamond Platnumz anaitwa Esma Khan. Sasa kuna kitu pale pia kimeandikwa kinaitwa Baby Sona. Bwana, katika vitu ambavyo naamini kabisa kama wewe ni mtoto wa kike utakuwa unanielewa vizuri. Siku ukisikia ex wako yoyote anaoa, au mwanaume ukisikia siku hiyo ex wako anaolewa, na nielewa kitu gani ambayo naimaanisha hapa. Yaani kuna feeling gani wewe unaisikia hivi kwenye mwili wako? Nasikia ex wako anavalisha mtu pete, kitu gani ambayo huwa una feel kwenye moyo wako? So najua pia walikuwa wanasubiri kufahamu mpaka saa hii hapa Esma yuko kwenye situation gani. And nilikupromise pia kwamba nitafanya hivyo kuja kukujuza Esma mpaka sasa hivi yuko wapi, anajisikiaje, anafiraje mpaka saa hii hapa. Sasa kwenye jitihada zangu bwana, ikabidi nipekenyuke pekenyuke kwenye ukurasa wake pale wa Instagram. Kwa bahati nzuri pia hii time nikawa nimeanza kukutana na watu wengi sana wanamtagi Esma kwamba sherehe inaendelea kule, hujaenda na vitu kazi zile pale. Ni kama huoni au mpi pongezi mzazi mwenzako nini, sijui unaelewa hizi mambo. Sasa Esma alikuwa kimya kidogo na watu wengi tukawa tunasubiri. That's why nimekupanga pia kwamba sasa hivi utakutana na kitu kinaitwa Baby Sona. Sasa hii Baby Sona ni ngoma ya Diamond Platnumz. Ukiniuliza mimi sana sielewi, ila ukipata nafasi ya kuisikiliza vizuri hiyo nyimbo, kuna vitu vingi vimeimbwa humo ndani, utaelewa kwa nini Baby Sona na kwa nini Esma kaiandikia hiyo nyimbo kama dedication kwenye siku hii hapa ya Petit Money Rasta, mtu mwenye rasta zake safi wakati anavalisha mpete ya uchumba kwa mwanamke mwingine. Esma hajawahi kumvalishaga hii kitu. Nikukumbushe tu pia mara kadhaa nimekuwa nasema pia, nafikiri mara kadhaa nimekuwa nairudia hii hapo kwamba Petit Money ndio mwanaume ambaye amezaa na dada yake na Diamond Platnumz, yule mtoto anaitwa Raj. Na jana wakati anavalisha mwanamke mwingine pete, so watu wengi walikuwa wanazungumza vitu mingi pia kwa Esma, kwa sababu Esma pia alifanya hili tukio the same, pia yeye alifunga mpaka harusi na Msizwa, na hiyo time pia Petit Money watu walikuwa wanamchokonoa sana, oya anaolewa huko na vitu hizo hapo. So sasa hivi ni kama amejaribu pia kupiga ile mkuki kwa nguruwe. Hawa watu bwana, ukiwatizama ile deeply ni kama wanapendana fulani hivi kitambo, though pia ndo hivi. Unajua ilifikia time Petit Money bwana, ukimtizama bro alianza kufanana fanana kisura hivi na Esma. Wanasema ukikaa kinoma ile kwa muda mrefu kwenye mahusiano kuna ufananaji unaanza kujitokeza, ujue sio kesi. Na kujuza kile ambacho Watanzania wamezungumza, lakini hali ambayo yuko nayo dada yetu Esma Khan mpaka saa hii hapa, kipenzi cha Mbosso Khan. Bana, anamaanisha anapenda sana ngoma za Mbosso Khan, that's why pia yeye anaitwa Esma Khan. Noma sana, noma sana, noma sana, noma sana. Unaweza kuniambia pia sasa hivi unaitizamia kutokea wapi Hot Chamber? Unaenjoy ile kinoma noma kutokea wapi? Leo ikiwa ni beautiful Monday, kazi zinaendelea kama kawaida kulijenga taifa la TZA Tanzania. Ni vizuri pia ukiendelea kunijuza kazi zinaendelea vipi kwa upande wako. Lakini pia kubwa zaidi, mimi ningetamani unijuze hali ambayo unakuwaga nayo ama ushaikuwa nayo ile time ulisikia ex wako anaolewa ama anaoa, ume move on au ilikuwa inakuumiza ile kinoma noma? Bana, inategemea pia uwe na huyo ex wako mlimalizana vipi, mlipendana vipi. So hata kama mtaachana basi inakuwa normal au vipi bwana? So kuna watu wanapendana, yani watu wanapendana, asikwambie mtu. Yaani mtu ni ex wake lakini ana wivu naye kinoma. Nakumbuka kuna time tulipata story ya Feima akimtuma bodaboda mmoja hivi amfuatilie Rayvanny ni wapi ambapo anaishi na Paula. Hiyo time nakumbuka. Hivyo ndo vitu ambavyo sisi huwa tunavizungumzia sana. So just imagine kama Vanny Boy angefikia time anamvalisha pete uchumba Paula, Feima angekonda noma sana. Mapenzi haya haya yanalani dunia. E bana, Esma Khan leo ameposti iwapo picha akiwa zake pande za Kweni anapunga upepo kula kipupwe akiwa anafikiria sana, anaonekana amekaa kinyonge. Yani we Peti kweli unavalishaje pete bwana, mbona kinyonge hivyo? Alafu pale chini amesindikiza hiyo caption, ameandika baby sona. So pale chini kuna maoni ya watu wengi sana. Moja kati ya mdau ambaye amemchokoza ni huyu hapa ambaye na mimi bila huruma sasa inabidi nipite na jina lake bwana. Siku nyingine bwana uwe na huruma wewe. Anaitwa MK the Boss Chiki, anasema sister, hatuendi kwenye sherehe. Oya, umemkosea sana. Afu huyu hapa Feti Midu anasema nilikuwa natafuta sana comment kama hii. Oya, sawa. Sasa unaitafuta si ungeandika mwenyewe. Au unamgwaa Esma ndugu yangu. Unamwogopa eh? Bana, mbongo hawezi kukupa pole. Amini ya kwamba yani ukipata majanga yeye ndo ana smile. So hiyo ni moja kati ya zile chache ambazo zipo kwenye ukurasa wa Esma Khan. Hajajibu bwana, lakini naamini atajibu tu. Bana, Esma anachokozwa. Sema pole zangu mingi zikufikie dada yake na Chibu. Haya ndo maisha yanavyokwenda bwana. Mbona ulipiga zako na msizi wa fusti tukatulia tu. Asa kumbe nini? E bana, nikisign out je, inafananaje?